Yaani wewe mke wangu wewe. Yaani wewe Zubeda. Zubeda? Yaani mimi naweza nikasema kwamba hapa kijijini hapa mtaani hakuna mwanaume ambaye amefanikiwa kupata mwanamke wa kweli. Mwanamke dhahiri, yani hata kipita mbele za watu, watu wanasema hii, huyu hapa mwanamke kama mimi. Haki ya Mungu. Huyo mtoto unachanganya wewe. Huyo unachanganya, changanya sana. Sasa hivi ninavyokuambia hapa mtaani washaanza maneno maneno. Huyu bwana Kitime, huyu mtoto kamtoa wapi? Hii mbegu jamani, hii mbegu imeenda hewani, ameitoa wapi huyu Kitime? Sio unanisikia? Oh, mbona ile mbegu kama imemeza? Nikamwambia, we, subutu. Nani kamezo? Kwa hiyo usione hawa wanapopita pita hapa nje. Wanapenda sana kufuatilia mambo ya watu. Haki ya Mungu.
Kitime bwana ananichekesha.
Sasa mimi nimekuja na mkakati thabiti.
Upi huo? Upi?
Mimi nimeamua mke wangu Zubeda kwa mapenzi ya dhati. Swala la kwenda sokoni. Yaani lile swala la kwenda sokoni kwenda kununua su vinyanya vidagaa, su vitunguu vipilipili, su kwenda kununua vikamongo gani kwa visamaki vizomea soko vile. Unakuta visamaki vimekaa hivi mdomo wazi. Mimi ndo nakwenda sasa. Sokoni naenda mimi.
Wacha
Sio unanisikia?
kwa raha zangu.
Kwa sababu nimegundua nisipotumia tekniki za kivita watu watanilipua. Na sio sokoni. Hata kwenda kuchota maji. Niko tayari kuchota maji hata ndoo 100. Haki ya Mungu. Yote hii ni kwa sababu ya upendo. Upendo. Unasikia? Ukisikia upendo ndo huo.
Kwa raha zangu.
Kwa sababu nilichogundua hivi, unajua kama pale bombani pale ndo kunaendaga viwanaume ambavyo havijaoa vinasubiria wenzao waoe, alafu hivyo vichukue, vilambe, visepe. Haki ya Mungu.
Kitime una visa wewe.
Oh, unaambiwa, ngoja nikwambie, unaambiwa hivi, abiria chunga mzigo wako.
Mimi hata sikuwezi mwenzangu. Umeona eh?
Sababu hata kule gengeni wakauza nyanya, usione vile wanaongeza ongeza nyanya, wanakuwa wana technique zao. Mtu anakuongeza nyanya lakini moyoni anaumia, lakini anajua one day. Haki ya Mungu. Sasa mimi nikwambie tu, mimi nina mapenzi ya dhati. Unajua kuna wakati mkwangu Zubeda, naamua kujifungia ndani, huyu haupo. Nalia nalia, natamani kuchukua kamba nijifunge pale juu afu nijidinginize nijiachie niseme Zubeda nitampata wapi? Yaani nakufa huku nakuimbia. Sio unanisikia?
Hiyo yote tu hivyo. Yote.
Najiona niko dunia nyingine. Haki ya Mungu. Wewe ndio ua langu. Yaani wewe ndio barafu. Wewe ndio kila kitu. Sasa nisipoongea mama atakuja kuniongelea nani?
Haki ya Mungu kwa raha zangu.
Kwa sababu
Yaani humu ndani nitaishi kama mwali vile.
kama mwali, kama uko peponi. Mimi nikule, kwani hapa mtaani unamfananisha na nani?
Wacha.
Hey guy, unanifananisha na nani? Oh, nikupe kila kitu changu.
Yaani mimi hata sikufananishi na kitu chochote. Yaani kila nikiangalia mfano unaofanana wewe hata sioni, haki ya Mungu.
Nikwambie tu, swala la kuosha vyombo, swala la kupika, mimi hapa. Unajua mimi napika. Kuna alinifunza mama. Sasa mimi nilifunzwa mapishi. Mimi mtu wa Tanga wewe. Mimi nuks wewe.
Wacha.
Nikiamua kukaa jikoni nakarangiza mpaka majirani saa nyingine unaweza kukuta anapita hapo wanasunya tu. Kwa sababu kuna siku nimepita ule mtaa kina nani pale nasikia Zubeda. Unaomba nikageuka hivi. Nikataka haki Mungu, nikataka niitikie lakini nikagundua mimi ni Kitime.
Mungu wangu.
Kuchukua maji nisikia.
Eh?
Nenda kuchukua maji
Ha? Ukachukua maji wapi?
ndani.
Ah, Zubeda. Hilo jambo nalianza mimi hapa, yani leo naanza hilo wenyewe nasema practical. Hapa hapa naanza. Unasikia? Relax. Sawa?
Utakuja kuniua wewe.
Tulia.
Mimi ndo kitoi yani. Kitoi. Kitoi yani. Yani katika eneo hili hapa ili mimi ndo mjanja ile nini yani ile design ponga yani. Sasa ujue nini ile? Yani wewe hapo wewe na mimi hapa na nili. Yani mimi na wewe ile. Yani unajua wewe umenoga. Wewe hapo wewe ndo ukiwa unakatiza hivi mtaani kwenye reli hivi watu wanakuwa wanapiga miudhi. Bonge la dem. Bonge la dem. Ndo hapo ile ile unakuwa unatembea hivi unatamanisha. Tayari.
Sikuelewi unachoongea. Yaani naona unaongea ongea point ulionitia.
Nielewa. Anza upya. Yaani wewe hapo unakopo nyumbani. Ukishakopo nyumbani wewe hapo wewe. Afu nani mimi hapa mimi. Mimi hapa nakuwa narudi kutoka kazini sasa. Nikirudi ile kutoka kazini ile uona ni wao mume wangu huyo. Unanipiga busu la shavu la kushoto, unanipiga busu la shavu la kulia, unanipiga busu la kwenye paji la uso, unanipiga busu la pua, unanipiga busu kwenye kidevu, unanipiga busu mpaka katika koromeo hiyo unaambiwa, afu unaniweka love bite. Afu unanikaribisha pale kwenye kiti. Nakaa. Nikikaa unatenga chakula. Ukishatenga chakula unanipepea na kawa, unanilisha, unaninawisha, unaniwekea kijiko, afu unanilisha huku unaniimbia taarabu. Unaniimbia taarabu pale. Unaniimbia huku nakula. Nikimaliza unanitengea maji ya kuoga, unaweka mdalasini, unaweka giligilani. Baada ya hapo unanibeba mgongoni ukiwa umevaa kanga moja mbende mbende mpaka bafuni, unaniogesha, unanisugua mgongo na dodoki. Kisha nisugua mgongo na dodoki, mimi hapa
Hivi wewe. Yaani kuongea kote huko unaniongelea utumbo ambao hata siuelewi. Yaani mimi niwe na wewe.
nakutaka. Nakutaka.
Sikutaki. Alafu mimi na mtu wangu, umesikia eh?
Wewe una mtu wako vipi wewe? Cha mtu kinaliwa na mtu, chuma ndo kinaliwa na kutu. Wewe vipi wewe? Mtu wako nani kwanza?
Nataka kumjua mtu wangu.
Ndio.
Anaitwa Kitime.
Ah, sa Kitime si babu yule. Kitime si babu, utakuja kumuua mzee wa watu, kijana mbichi uende uko na babu kama yule, alafu vile vile babu anategemewa. Babu ana majukumu mengi yule pale, BSS inamwangalia yeye, kina Madam Rita wanamwangalia yeye yule pale. Tilipo za kwenda mikoani kuchuja washiriki hazijaisha. Haya, wewe babu wa kazi gani? Au unataka kujiunga Kilimanjaro Bendi ukawe second singer nyuma ya Nyota Waziri?
Unamwongea Kitime yupi wewe? Sio wewe unamwongelea wewe, mimi nina Kitime wangu. Umesikia eh? Tofauti hata na wewe unamuongelea.
Kitime wa Kilimanjaro Bendi wewe?
Timu hapa hapa mtaani.
Ah, asa si bora hata yule babu. Si bora uwe na Kitime yule mzee yule nani Kitime ujaji Kitime. Sasa Kitime huyu si unambemenda kabisa huyu. Huyu mtoto watu unambemenda. Juzi juzi tu hapa alikuwa anabaka balale vichakani. Ukienda mamake yule anauza viungo vya kuku. Ukienda kwa mamake kununua utumbo wa kuku, ule mtoto bado alikuwa anatoka toka mafua. Naweza nikawa nalingana na urefu sawa, lakini katika masuala mazima ya kuelewa mambo na nini, mimi nimekomaa, mimi naelewa vitu vingi. Umeelewa? Achana na yule dogo tu afu hata kufikisha popote. Na hata katika michezo yetu ile sana sana na kupaka shombo tu. Kuwa na mimi bwana. Tulipo mchanga tulipo kokoto, zege alilali.
We, sikiliza nikwambie, umesikia eh? Usinikashifie mume wangu.
Kwanza mbaya. Cha kwanza mtoto, cha pili mbaya, hata halinogi lile, hata ukilikamulia ndimu lile likitime lako halinogi.
Jeupe kama papai. Unaacha kuwa na mimi na rangi ya chocolate black beauty. Hata kama tukisema tuzae tutoe mtoto, tunamtoa mtoto wa ukweli, mtoto aeleweki wa rangi gani. Kama alitaka awe Mwarabu afu awi, kama alitaka awe mzungu afu awi, kama alitaka awe Mchina afu awi. Yani anakuwa na rangi fulani hivi mixture mixture. Bwana mimi dhana mimi nikupe watoto wazuri
Hivyo una akili kweli wewe?
nyingi.
Yaani unaongea kaa chizi. Tena nakwambia hivi, iwe mwanzo na mwisho kunifuata. Yaani ninapotoka hapa kuanzia leo ndo mwanzo na mwisho. Sitaki tena kusikia hizo habari zako. Umesikia eh? Sikia nikwambia tena, nakupa onyo kwa mara ya mwisho. Ukome kumkashifu bwanangu. Nampenda. Yaani ndo iwe mwanzo na mwisho ninapotoka hapa. Iwe mwanzo na mwisho kunifuatilia. Mwangalia alivyo sura yake. Uone sura yake.
Wakitoi. Vipi mwanangu?
Eshi.
Mbona kinyonge hivyo, una nini?
Poa.
Sijakuelewa kwa hivyo mwanangu. Hebu njoo, njoo. Kitoi njoo. Njoo mwanangu, njoo Kitoi. Kitoi, are you okay? Hapana, sio kweli Kitoi. Niambie una nini mwanangu? Mbona hivyo? Unajua nimekusikia toka kule unagunaguna unagunaguna nikasema una nini Kitoi? Na sijakuzoea kwa hivyo mwanangu. Kwa tatizo nini kwani?
Mapenzi.
Kitoi bwana, mapenzi yamefanyaje sasa? Yamefanya nini mapenzi?
Yule Zuu, yule Zubeda yule.
Zubeda gani?
Zubeda yule, Zubeda yule twiga.
Zubeda Nyamshepo? Kakufanyaje Zubeda?
Kanishushua yule pale barabarani yule, kanipiga msingi, kaniumbua, kanidhalilisha yule pale.
Ah?
Kankataa, ntaki.
Sikiliza Kitoi. Vitu vingine usika mabwege. Unajua mimi mwanao. Licha mwanao mimi wewe baba mwenye nyumba wangu, sawa eh? Kwa sababu wewe na baba yako ndio mmenipangisha hapa. Mimi naishi kupitia nyinyi mjue. Sasa ninapokuona wewe unanyong'onyea afu vitu vyenyewe vya kawaida. Au nifahamu?
Mimi sina hela.
Sasa kama unamtaka demu, kwa nini usiniambie mimi Mendezi? Nijue nafanyaje? Angalau ndio unapata aibu unaumbuka huko na itakuwa kakumbua mtaani mbele za watu au?
Kanidhalilisha, kanijambisha pale, kanipiga na bonge la singi unaambiwa.
Ah. Da kweli mwanangu kapunyua nywele hapa. Da.
Singi hilo.
Eh bwana, ili singi kweli ili sio la choo ili la nyumba ya gorofa ili mwanangu. Sikiliza sasa. Kitoi. Santemu ukitaka demu, usio yani usiende wewe.
Mtume mtu.
Nitume mimi Mendezi, fundi mitambo. Kuna watu kibao mbona wanaletea mademu, kibao tunaletea mademu, sasa sikuletee demu wewe mwanangu.
Mimi sina hela sasa.
Mimi nitaka hela kwako. Hela kwako nitaka mimi Mendezi kwako wewe.
Namtaka yule pale, nisaidie basi mwanangu.
Niachie mimi zoezi. Ushaelewa? Mimi ninachokifanya namfuata, nitafanya kama vile kama mbuzi vile, sawa eh? Nitamchukua pap, nitamchinja mwenyewe, nitamnyonyoa, nitamtoa ngozi, nitambalaloa katikati, nitampanua miguu, wewe unakuja kuchoma na kumla.
Sawa, nakutegemea.
Kitoi, mimi sikuangushi. Wewe baba mwenye nyumba yangu bwana.
Nakutegemea. Sawa sawa.
Sasa unakaa na fundi nyumba moja afu unalia kisa mapenzi. Changamka bwana Kitoi. Ah! Japo moja kidogo.
Bwana.
Hii kumbukumbu kwa siku na siku Kitoi alilia yani.
Mpelekee Zuu alafu.
Hamna noma. Ah! Zubeda. Wewe, ah!
Mambo.
Poa, upo wewe mtu?
Nipo.
Ah, mbona huonekani?
Nipo tu rafiki yangu. Kama siku.
Ah! Safi.
Yaani kila siku zinavyoenda unazidi kushine mwenyewe kama kawaida yako.
Ah, si unajua mimi mzee wa mambo. Inakuwaje Zubeda mwanangu?
Safi.
Eh bwana, sikiliza mwanangu. Na mwanangu fulani huyo kanifata. Sikiliza basi. Na mselangu fulani kanifata, kaniambia mengi kuhusu wewe moyoni yani. Kuna mselangu amekutokea afu umemchomolea. Yaani nikakufuata nini umemchomolea umpiga zambavu. Sasa mchizi kanifuata kaniambia, "Oh mwanangu, Mendez unajua kuna mtoto anaitwa Zubeda hivi na hivi." Nikasema Zubeda yupi? Kumbe wewe mwanangu. Ah!
Nani?
Kuna mwanangu anaitwa Kitoi.
Ah, Kitoi.
Ehe, mfupi mfupi hivi mwembamba hivi, unamfahamu?
Namfahamu ndio.
Sasa yule, umesikia bwana? Mimi yule pale mwanangu sana. Ushanielewa? Yule mimi mwanangu sana. Kanifuata, "Oh Mendezi mwanangu, kuna mtoto anaitwa Zubeda yuko hivi." Nikaambiaje? Tulia ngoja kwanza nimuone mtu mwenyewe. Kumbe wewe. Ah, sasa kuna umemchomolea mchizi wangu. Mchizi kama ndi kweli goma hilo.
Bana yule nilikutana naye akaniambia wao ananipenda sijui nini, lakini mimi nilimwambia na mtu wangu, kwa hiyo haitowezekana.
Zubeda una mtu?
Basi siku nyingi.
Yaani Zubeda uolewe wewe, Mendez nisijue, kote nisijue kweli wewe. Umeolewa amekuwa nani?
Ah, anaitwa Kitime.
Kitime mimi mwanangu. Sasa nyinyi mmeona lini?
Hatujaoana, yaani tunaishi naye.
Ah, hiyo inaitwa kachumbari flavor sasa hiyo. Hiyo kachumbari flavor.
Hivyo hivyo.
Sasa okay, mimi Kitime mwanangu. Kitoi pia mwanangu. Yaani wote wanangu sana. Ah, sema nini? Mimi nitafanya swala moja. Mimi nitakaa nao wote wawili nini nitazungumza nao, afu mwisho wa siku mimi mwafaka nitaujua. Sema na Zubeda umezidi sana mwanangu. Yaani sasa hivi bado kidogo tu uyafikie majani. Yaani wewe twiga twiga kweli. Ah, mwache Kitoi apagawe.
Haina noma.
We mtu.
Eh?
Basi fresh.
Sawa.
Poa poa.
Mimi ngoja niende zangu nyumbani maana mimi sikuwezi.
Fresh. Zubeda, acha Kitoi apagawe. Zubeda! Ah, che. Che. Wewe Zubeda! Zubeda! Mwache Kitoi apagawe. Ah! Hatari mwanangu. Oh, sorry. Poa poa. Ah!
Afadhali nimekuona mwana. Bwana Mende. Yaani mimi sitaki cha nini wala nini, nataka uniambie tu imekuwaje. Najua kivyovyote atakao mtoto umekutana naye nini, umemwimbisha kakuelewa, umemwambia kuhusu mimi. Kwa kifupi mimi mazoezi nimeyafanya mwanangu. Ulivyoniambia nifanye mazoezi nimeyafanya ya kutosha mwanangu. Piga sana tizi, toka toka majasho nini, sasa hivi ndio nataka nikaoge hivi, nitoe jasho mwilini kwa ajili ya kukata harufu mtoto asije akakutana na kibeberu.
Kitoi. Kweli mwanangu nimekutana na Zubeda uso kwa uso tate for tate.
Ndio.
Nganginga. Umeona? Kukutana naye nikamuuliza bwana vipi? Kuna mshikaji wangu anaitwa Kitoi amekutongoza kweli? Akaniambia ndio kweli kanitongoza.
Mimi sikai kigonjwa wewe.
Umeona? Sasa kumbe mwanangu Zubeda anaishi na Kitime. Yaani mke na mume.
Sasa hiyo sio taarifa ngeni kwangu mimi, hiyo yote najua mwanangu, nipe vitu vipya. Hizo zote nazijua.
Sasa ndugu yangu, hiyo kwangu imekuwa ngumu. Kwa sababu gani? Wewe mshikaji wangu, Kitime mshikaji wangu. Kwa inapoelekea mimi naona kama vile kisu kimegusa mfupa.
Yaani ndio najaribu kusema nini?
Mwanangu, hii ngoma ngumu.
Sikiliza mwanangu, yule pale sio kama mke wake. Ushanielewa? Yule sio mke wake. Hapa mimi naona kifanyike kitu kinachoitwa revolution, tufanye mapinduzi. Hawa hajaoana wale wanavunja tu amri ya sita mwanangu.
Leo hii Kitime akija kujua mimi ndo nimefanya vitu kama hivi. Hivi uso wangu nitaweka wapi? Sura imembona haya.
Wewe vipi bwana, hapo mwenyewe unajua, wewe unajua kuhusu mimi.
Najua.
Yule pale mwanangu, yule pale Kitime kashawahi mara kibao. Mimi sijawahi tangu nizaliwe. Mimi sijawahi.
Nafahamu, mimi najua. Mimi najua sometimes nyingine unazibandikia mpaka picha maukutani yani najua.
Mimi sijawahi mwanangu. Mimi nishapandisha sana bendera kwa mkono mmoja.
Ndio mimi nakujua.
Sasa fanya hivyo.
Ndio maana sugu, mimi nakujua.
Mwanangu, kama Mr. Tu. Nifanyie hivyo sasa.
Sasa sikiliza. Hebu ni Messi ndo Mendez. Hebu niachie kwanza mimi. Wewe niache kwanza mimi, nijue nifanyeje. Nijue draft langu ninavyolipanga. Sawa. Kitoi baba.
Achana na mimi.
Kitoi.
Relax baba, relax. Hizo nini? Mimi ndo Mendezi. Kitoi. Kashama. Sasa mwanangu.
Oh, mwanangu.
Eh.